Katika gwaride maalum iliyoandaliwa katika kambi ya kijeshi ya Embakasi hapa jijini Nairobi, mkuu wa kikosi cha Quick Reaction Force QRF Luteni Kanali Abdi Shune Galgalo alipokezwa bendera ya kitaifa na mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi katika hafla iliyotoa ruhusa ya kuongoza kikosi chake katika shughuli ya kudumisha amani nchini Kongo. Kwa mbwembwe za kijeshi, kikosi hiki kilichopokea mafunzo maalum katika maeneo mbalimbali ya taifa hili kilionyesha utayari wake kuelekea mashariki mwa Kongo.
Hii ni kama mission ambaye tuko naye huko Somalia. Na nafurahi kwa sababu wengi wenu ambao mko hapa mumeserve katika AMISOM kwa mara moja au mbili.
Kibochi akitoa wito kwa wanajeshi hawa watakaojumuika na wenzao wanaoendeleza operesheni ya amani nchini Kongo kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kwa uadilifu.
Sitaki kusikia kwamba kumekuwa na askari moja au ofisa moja ambaye amepatikana akiwa na mambo ambaye hayambatani na desturi ya Kenya Defence Forces.
Wanajeshi hawa watakuwa chini ya mwavuli wa mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa yanayochangia wanajeshi kudumisha amani nchini Kongo, MONUSCO. Watakuwa wanakabiliana na wapiganaji wa Allied Democratic Forces walioko mashariki mwa taifa hilo.
Les 15 corps ici.
Wanajeshi wengine ni pamoja na wale wa mataifa ya Nepal, Afrika Kusini na Tanzania ambao tayari wako huko. Kutumwa kwa wanajeshi hawa kunajiri kufuatia mkataba kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi, ambapo Kenya iliahidi kusimama na Kongo katika vita dhidi ya wapiganaji katika taifa hilo. Huku wakiwa wamethibitisha utayari wao na wamekabidhiwa bendera, wanajeshi hawa watakuwa wanaelekea Kongo watakaposalia kwa muda wa mwaka mmoja katika misheni ya kuhakikisha kuna amani. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.